But mi kitu yenye nataka kufanya hapa, nataka nikutoe kwa hii ngori.
Aya, sawa, nitoe kwa hii gori basi, nimekubali nitoe kwa hii gori.
Hiyo ni kitu yenye uelewi. Sasa hiyo ndio kitu.
Ukuwe tu mpole, si uniongeleshe tu kama dem.
Sasa Fay, nimekuita hapa tujadiliane mambo mawili matatu.
Yeah,
Sasa sijui, I think hebu twende hivi.
sawa.
Yeah. Umekuwa aje?
Mi niko poa.
Mhm.
Niambie sasa.
Okay. Mimi sitaki tushinda hapa tukiongelea vitu zenye hakuna. Si unajua mi chenye kimenileta hapa kuna vitu mbili tatu nataka tuongelee. Hii story na hii mambo na hii kesi yako. Sababu hii kesi yako imekuwa ngumu. Najua ulikula pesa na hiyo bwanako.
Yeah.
Na Debra anataka haki yake. So nilikuwa nataka tuongee tujue venye tutasaidiana.
Lakini si ni Churchill alitumiwa pesa, sio mimi.
But si unajua wewe pia uko involved. Sababu si unajua Churchill bado ako under wewe.
Ni sawa.
Na saa hii chenye kinafanya tusikushike tukuweke ndani, hata time yenye uliingia ukadisappear, ni sababu kuna protocol. Wewe unajua wewe ni suspect, sijui kama unaelewa hivyo.
Mi pesa
Unapaswa kuwa ndani, ndio tukuje kupata, ndio tukuje kupata.
nikiwa na makosa gani juu pesa huyo dem alinitumia, acha nikwambie pesa huyo dem alinitumia ni 2500. Na hiyo 2500 ashauza simu yangu, ako na makeup yangu na bag yangu na panty yangu.
But unajua hukukuja kuripoti hizo vitu, hiyo ndio makosa yako. Ungekuwa umeripoti hizo vitu, ungekuwa usharudishiwa. Kesi hapa ni wewe na Churchill. Mlikuwa, unajua hakuna mtu mwenye angejua kama hamkuwa mmeoana, mlikuwa mnaishi aje. But the moment alikuwa amekufungulia biashara na ako na biashara na si ati hamuongeangi, ni vile tu ukiwa huku hutaki kusema kama hamuongei. Hizo ni vitu zenye sababu after nimefanya uchunguzi wangu nimejua huwanga mnaongea na wewe ndio huwanga unamsaidia kwenye atajificha. So mi kitu yenye nilikuwa nataka tujue nijue, nilikuwa nataka tusaidiane hii kesi.
Aje.
Unaweza niambia tu pahali huyu jamaa ako, ama unajua tu ni Kenya, tuingie kwa mfuko ndio tuone hii kesi venye itaenda.
He, he, karao.
Sababu as much as nini Debbie hapa na ako na maissue, lazima tujue venye nitamsaidia.
Na kama sahii mi hata sina kitu.
Huwezi kuwa huna pesa,
Sina kakitu sahii.
huwezi kuwa huna pesa.
Mi hata nilikuwa tu nataka unisaidie hii kesi iishe. Tuachane na hii kesi juu mi sahii sina kakitu. Wamenifanya hata siku hizi siendi kufungua kazi. Nitatoa pesa wapi kama sifungui job?
Unajua saa hii ukianza kusema huna pesa, hapo hakuna venye tunasaidiana, hiyo nayo tuongee ukweli.
Na si unanisaidia tu kama sistako.
Ndio.
Sistako angekuwa hivyo kwa hii kesi.
Unajua ukianza kujiweka hivyo, unajua sasa ukianza kujiweka hivyo, pia mimi nitaweka kama Debra ni sistangu. Sawa.
Hapana, sio hivyo.
Na nikiweka Debra kama ni sistangu, utaumia. Of which pia yeye ako na haki ya kupata pesa yake. Hata kama tutanini, mimi nilikuwa nataka unitafutie venye utanitafutia. Hata kama kesi yake itakuwa ita take time before ita tukuje kupata Churchill arudishe pesa yake, ndio at least ndio uache kushinda ukifuatwa na media. Ndio maana nimekuita hapa tufanye hii story out of media. Mimi sikuwa nataka any media ikuwe involved. Yeah. So sasa mimi najibu.
Lakini tu we mi naomba tu unisaidie tu juu sina kakitu kusema tu ukweli kwa sahii. Nimeng'ang'ana, yaani nimefika mwisho. Nimeishiwa na pesa kabisa.
Unajua acha nikwambie, the moment unasema huna kakitu, hapo nayo sikufichi, hakuna venye tunasaidiana.
No.
Completely.
Na kama mtu hana kitu atafanya aje?
Hakuna yenye tutasaidiana.
Na si unasaidia tu kama sistako ama mpenzi wako, eh? Hebu assume ni demu wako sasa.
Unajua pia hata kama wewe ni demu wangu lazima ukuwe na kitu bado unaweza offer.
Ai, demu wako pia.
Lazima ukuwe na kitu bado unaweza offer. So story mingi, hii story ya kusema huna kitu.
Aje sasa?
Unajua nini, hii dunia pesa ndio kila kitu. So it's up to you ujue any amount yenye utanipea. Sababu saa hii mimi nikitaka naweza fanya useme pahali huyu boy wako ako na si ati sijui. Ni vile process lazima nifuate process. Juzi uliona nini umeenda nini kuonyesha pahali nilizika mtoto. Hata ukiangalia ni yake. So mimi nataka nikusaidie utoke kwa hii ngori.
Eh?
Tubaki na Churchill. Sijui kama unanielewa.
Na si unisaidie basi juu pia mimi imeniweka stress mingi.
But sasa unajua lazima pia nikikusaidia pia wewe unisaidie. Si unaona hii kitabu zile vitu nimeandika hapa kuhusu nini kesi yako ni vitu mingi sana.
Na hakuna vile. Si tutoe hizo mapepa tuchome.
Na ndio maana natembeanga nayo ndio nipate information, some information yenye nitadeal na hii kesi. So ukitoa tu chenye utatoa inaweza kuwa better.
But unaongeanga poa, unaongea poa, yani kasauti kako ni katamu.
Unajua hii story ya ukianza kuleta sauti,
Sio hivyo, si usikize.
kuna kitu moja nataka kukuambia. Tumekuwa kwa hii industry for long. Tumepatana na watu wenye ni warembo na wenye wako na mali zao. Sijui kama unanielewa.
Sasa unamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa ukianza kuniambia sijui sauti yangu, sauti yangu na hii story, historia nini inaingiliana wapi?
Si nimekuambia tu assume ni demu wako.
Na hope hujakuja na nini hawa watu wenye wanga mnakuja na sababu mimi saa hii nataka kufanya biashara zangu out of media.
Mimi sijakuja na wao.
Sababu ningepigia Debbie nikuje nikae chini na yeye.
Ni wewe uniambie tu
Mi wacha nikwambie kitu moja.
kama umeamua kunisaidia tu nisaidie na roho moja.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi nataka kuambia ukweli yenye iko hapa.
Kama demu wako.
Unaona mtu kama Debra, mi kesi yake nimeichukulia personal. Na sitaki ikuje kuwa okay, Debra hata kama itakuwa aje lazima ni make sure kesi yake imeenda through.
Aje.
But mimi kitu yenye nataka kufanya hapa, nataka nikutoe kwa hii ngori.
Aya, sawa, nitoe kwa hii gori basi, nimekubali nitoe kwa hii gori.
Hiyo ni kitu yenye huelewi. Sasa hiyo ndio kitu yenye huelewi. But sasa kama hutaki kunini kutoboka, unisaidie nikusaidie, nikusaidie na wewe unisaidie, uniambie Churchill ako hapa pahali naweza mpata nini, sababu tayari kuna vitu nimefanya uchunguzi yangu, nimegundua pia mko na duka, mko na maduka ziko Kitui.
Si naweza kusaidia na njia ingine.
Hizi ziko hapa Nairobi ni kufunika tu watu mnafunika. Na kuna wacha nikwambie kitu moja. Si ati sijui Churchill anakutumia pesa, Churchill bado anakutumia pesa. Na namba tofauti. Hiyo si ati sijui.
Sasa hizo umejulia wapi?
Hiyo ndiyo kazi yetu hiyo. Si ati sijui kuongea mnaongea. So wewe wakati unakuja huku unajificha ficha. Mimi tu ni nini, kuna process tu na follow, ni vile tu story na media kuna somehow inanipeleka chini. So kitu yenye nataka hapa tufanye ni uko na ngapi? Hiyo ndio swali. Wewe nikutoe kwa hii shughuli ubaki na
Mi niko na mapenzi ya dhati.
hata ukianza kuongea story na mapenzi hapa,
Hapana, sio hivyo, si ukuwe tu mpole, si uniongeleshe tu kama dem.
ukianza kuleta story na mapenzi hapa, hii kitu yenye hapa naona hapa ni kutoa zenye utatoa.
Najua kuna vile mi hukukufia.
Nijue venye nitakutoa kwa hii nini, kwa hii ngori.
Susikize, susikize. Si unitoe tu kwa hii gori, unajua kuna vile mi hukufia, alafu saa hii kuna vile, saa hii hatusikizani na Churchill, mi nimeamua tu nimuache, so
Sasa usikizani na yeye aje na bado mnaongea na yeye.
na si ni kuongea tu nini, mi sisikizani na yeye. Yaani hatukai kwa nyumba moja.
Hiyo obvious hamwezi kuwa mnakaa kwa nyumba moja sababu Churchill ako on run. Na ndio maana unashinda unaona kila time ukishinda ukiandamwa andamwa hapa.
Lakini sitawahi mrudia, sitawahi mrudia.
Utaimrudia aje? Na huyo ndio bwanako. Mimi hapa kitu yenye hapa tungefanya single, mimi nichotee zangu. Story nini, wewe tukutoe kwa hii kesi. Wewe ujitoe kando, tubaki na mtu mmoja mwenye alitumiwa pesa.
Sababu unajua uko connection na huyu mtu. So the moment uko connection na huyu mtu lazima tu bado uko kwa hii kesi. So wewe ni choreze yenye utanitolea kaflow venye kataflow.
Yaani Gidi huwezi nisikiza. Si nimekuambia saa hii sina kitu.
Unajua hapa kukusikiza lazima kuwe na some action.
Basi mi nimekupenda.
Lazima kukuwe na agreement.
Wewe umenipenda? Mi nimekupenda.
Hizi tukianza sasa mapenzi italipa nini? Mapenzi italipa nini? Ama sasa ukienda unidanganye nini vitu kama hizo.
Unakuanga msupu lakini.
Unajua hizi masababu zenye umeanza kuleta hapa, si unajua kuna venye hazitaleta.
Hapana, sio hivyo kama sina kakitu, then nimekupenda. Kwani kupenda mtu ni vibaya?
Sasa wewe nikuulize, hii kesi yenye iko mbele yako unataka kunilipa na mapenzi?
Hapana, tuachane na hiyo kesi. We nisaidie hiyo kesi iishe, then tuingie kwa relationship.
Utanipea hard time kufikiria hii kesi yako wewe.
Ati?
Utanipea hard time kufikiria hii kesi yako.
Si nimekuambia tu nisaidie kama mpenzi wako. Juu mi nataka tukue wapenzi yaani. Si ni sawa? Si utanisaidia?
Unajua tukianza kuongea hivi lazima kuna venye pia tutakuwa tunaanza kucheza huko. Tukienda nini, sijui kwa media, nini nini nini.
Kucheza aje? Hapana, hakuna media itajua kitu. Mambo ya media hiyo tumeachana nayo.
Okay, niko na swali.
Oh.
Mapenzi utanisaidia kukamata huyu jamaa?
Eh, nitakusaidia.
Sasa unaona kitu yenye nataka kukuuliza ndio hiyo. Sasa sababu bado uko in love na yeye, unataka nikutoe kwa hiyo ngori, hiyo story ishie hivyo.
Hapana, mi si nimekuambia mi simpendi.
Na mimi nimekwambia mimi target yangu
Si nimekuambia mi simpendi.
si story na unipendi, mimi nataka au nini tu. Kama tutakuwa mapenzi sawa, inaweza happen, ningekuwa mapenzi hiyo si shida. But ni
Wow, so umenikubali?
utanisaidia kupata huyu nini jamaa wako ndio hata yeye atutumie atudunge venye atatudunga.
Eh, mi nitakusaidia.
Ama ufanya tu simu uongee na yeye ndio mjue venye kata flow instead ya kushinda.
Ako mteja.
Sasa kumteja nyinyi unajua namba zenye huwanga mnaongea na yeye.
Haki na wewe si nimekuambia tu, si unielewe vile nakwambia.
Hii story kuna venye kuna somehow haileti. Kuna somehow haileti.
Unajua mi Churchill, mi alinibore 'cause niliona ako na wanawake wengi, hata sio Debbie peke yake, ako na wanawake wengi. So mi story mimi na yeye na kudate, hiyo tuliacha. Ni vile ameniambia nikanyangie hii story yake chini, nisiseme kila kitu. Unaona? Niseme ukweli. So nilikuwa nataka tukue tu wapenzi na juu sahii kuna venye naumia, unaget? Sina mtu. Mi nitakusaidia nikuonyeshe mahali ako. Nikuambie place ako. Kama ni kumshika, mshike yeye. Juu mi sina makosa hapa, hata mnashinda mkinishikashika bure. Mi sina makosa yoyote. Huyo dem akiwa Saudia hajawahi nitumia pesa. Hata nyinyi mnaona. Sina makosa yoyote hapa. Sasa umesema aje? Juu mi kuna vile niko na stress mingi. Sina amani kwa nyumba yangu.
Sijui mistake yenye ulifanya, ulitafuta mtu mwenye hata hamwezi saidiana.
Yeye ndiye alinitafuta.
Hiyo ndio mistake yenye ulifanya.
Yeah.
Unatafuta tu mtu mwenye mnaweza saidiana, mtu mwenye unajua kazi yenye anafanya.
Ukishikana na mtu hujuangi vile ako, anakuonyesha mapenzi kawaida.
Sasa na uko sure tukianzana na wewe haitafika pahali tena ukuje unitoke uende kwa mtu huyu Churchill.
Anakutreat vizuri. Hapana, mi sitakutoka.
Na story yenu nyinyi wanawake kuamini inakuanga ngumu.
Siwezi kukutoka, si naona wewe tuna vibe.
Usure ama tu ni kuniingiza tu box hapa, hiyo story ni hii story iishe.
Ah, siwezi kuingiza, si hivyo, mi sikudanganyi. Si utanisaidia? Hmm?
So nikuulize,
Hmm.
mnakuanga na watoto?
Hapana, bado.
Mhm.
Mm. Saa unasema sawa aje na hatujamaliza kuongea. Mm. Ama unataka nikufanyie aje?
Wewe unaona kitu gani unaweza nifanyia nisikie furaha?
Si uniambie.
Mhm.
Na mimi nitakufanyia kila kitu yenye unataka.
Ukiangalia ni kitu gani, ukiangalia ni kitu gani unaweza nifanyia nisikie furaha.
Si nikikuonyesha love.
Uko sure?
Eh, niko sure.
Kuna hii story na kuamini, kukuamini kwangu kuna some meeting sijui.
Kwanza uko na ndevu mzuri. Hiyo imenivutia.
Kuchochocha
Mi sikuchochi, hata wewe si unajua, si unajua tu nakupendanga, ama hujai jua. Wewe nisaidie tu mi nitoke kwa hii kesi juu mi mahali inanipeleka, naona inanipeleka vibaya. Mahali hao majamaa wamenifikisha, inanitatiza sana.
Mhm.
Nisaidie tu nitoke kwa hiyo kesi.
Kitu yenye naona unajua
Mm. Mm.
unajua tuko kwa
Eh.
naona tupange date tujue pahali tutapatana.
Mm.
Pahali na mimi tunaweza enda tukule, alafu tuongee mambo zaidi.
Mm. Wow. Eh.
Na hiyo unaona aje?
Hiyo idea iko sawa, si mbaya.
Ama unajua
Lakini umesema aje, si utanisaidia nitoke kwa hii kesi.
si obvious time yenye utakuja kwenye tutaenda kunini si tuta
Na si pia hapa ni place tunaweza ongea hiyo.
hapana, wewe hata wewe si hiyo after tumesema tutafute pahali date. Tuende tujue venye tuta
Oh, unajua wewe hujui vile shida yenye napitia saa hii. Unajua huwezi jua.
naelewa, naelewa
Mm.
shida, naelewa chenye unapitia. So si unataka nikusaidie and then si ufanye venye nimekuambia, tupange date, tupatane hata kama ni kwa restaurant, tukule hata kama ni kakuku, ndio at least mambo itakuwa si hapo iko sawa?
Ah, yeah. Utanilipia, si ndio? Sawa, haina shida, yeah, iko sawa.
Kama hiyo.
Mm. So tufanye aje?
Unataka tuipange lini?
Si ikuwe tu hata kesho ama jioni.
So niko na shughuli,
Mm.
niko na shughuli. Na tuache nione venye itakuwa, naweza kuja tu nibadilishe hiyo story.
Mm.
Sababu kuna pahali napaswa kwenda mashughuli, so haina shida, haina shida.
Mm.
So we tutaorganize tujue venye itakuwa.
Sawa. Mm. Mm. Lakini isipite kesho, si ndio?
Haitapita kesho sababu
Mm.
haitapita kesho sababu
Na tutoe hizi nini, hizi vitu mmeandika hapa tuchome, si ndio?
hizi hazina shida hizi ya.
Na tusipochoma hiyo si ni evidence.
Hizi ni kitabu tu naenda tu nararua tu nararua tu.
Oh. Sawa.
Sio si kitu ya ati kukupea pressure. Sasa itakupea pressure. Si mimi ndio nimeishika?
Sawa. Mm.
Si mimi ndio nimeandika?
Bora tu usipee mtu mwingine.
Sasa ni hii story za kazi wangu huwezi pea, sasa nitapea mtu mwingine aje?
Ah.
So hiyo isikupee ati usikuwe na wasiwasi ati oh. Kesi mimi mwenyewe ndio naunda.
Sawa. Wow.
Sawa sawa.
Mm.
So usikuwe na hiyo wasiwasi ati oh.
Mm.
Kweli tuorganize
Yeah.
tujue venye tutafanya, tujue tutapatana wapi.
Mm. Kuna bora tu
So kutoka hapo ni
nilikuwa nataka unizindikishe. Mm. Niende kwa nyumba. Si ndio? Ama nikuzindikishe, nikupeleke job.
unajua mimi niko under mission. Naweza toka hapa tuende tupatane na wewe.
Mm.
You never know.
Hatuwezi patana na wao, si mimi ndio nakwambia.
So hiyo isikujalishe hiyo. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa. Si utakanyangia hiyo story chini, si ndio?
Hiyo story hiyo hata ni hiyo ni kama kesi imeisha. Hiyo ni kesi imeisha hiyo. Hiyo ni kama kesi imeisha. We, kwani nikuja kusema kujificha kina nini?
Ndio maana nakupenda.
Kwani niwaambia kitu?
Hapana, sijawaambia.
Na wanaenda wapi?
Sijui.
Wewe unataka uchunguzi yangu ikuwe ni nini, ikuwe ni nini?
Si nilikwambia mimi sikuambia kitu.
Sasa
Sasa mbona wanakuja huku?
Afisa. Cameraman kuja. Eh?
sasa wewe ndio umekuja, unakuja kufanya nini?
Eh? Afisa, mnajificha nini na fay?
Unakuja kufanya nini?
Mbona mnashtuka hivyo?